Siku moja kuna mtumishi wa Mungu mmoja, kuna jambo lilitokea kanisani. Viongozi wa kanisa wakachukia juu ya lile jambo ambalo lilitokea kwa mchungaji wao. Wakawa wamechukia sana, wamekasirika vya kutosha. Wazee wa kanisa na makatibu na viongozi wengine wakapanga njama moja. Wakasema leo mchungaji, kwa sababu hatusikii, hatuelewi, tunamshauri lakini hataki kufuata ushauri wetu, ngoja leo tutamkomesha. Ila sio hapa.
Hapa hamna. Hapa hamna baba.
Sema amen.
Tunaijua hiyo.
Wakaambiana kabla mchungaji hajaingia, wakapanga mipango, wakakubaliana. Wakasema leo mchungaji akija tutaimba sifa sana, tutapiga makofi sana, tutapiga vigeregere sana, tutatoa sadaka sana, lakini akisimama kuhubiri sisi tutatoka nje, tuache ahubirie viti, maana haiwezekani sisi tuwe tunamsikiliza yeye, lakini yeye hataki kutusikiliza sisi. Wakakubaliana vizuri. Naongea na watu hapa. Wakawa wamekubaliana vizuri. Mchungaji anaingia anakuta kanisa limechangamka. Akasema, he, leo watoto wangu wameokoka kweli kweli. Haya maombi yanayopigwa hapa sio ya kawaida. Watu wananena kwa lugha yake. Akasema, leo
wamejaa roho.
Muda wa sadaka umefika, watu hawalazimishwi kwenda, wanakimbia wenyewe kwenda kutoa sadaka. Wengine walikuwa hawakunjuagi, wanaficha hivi kama wameficha uchawi. Leo wamezibeba hewani, zinapepea tano tano, kumi kumi, zinapepea. Mchungaji akasema, elimu hii ya watu imetoka wapi? Nani amefundisha? Mbona mimi sijawahi kufundisha hii? Ulipofika muda sasa, yule kiongozi wa ibada akawakonyeza wenzake, akasema, jamani, muda ndio huu, namkaribisha mchungaji. Sema amen.
Amina.
Sema amina tena.
Amina.
Muda ndio huu sasa. Mchungaji tunamkaribisha. Hey, watu wote wakasimama juu. Mchungaji akasema tufumbe macho tuombe. Na yeye mchungaji bahati mbaya na yeye macho akafumba.
Akafumba.
Ehe, kwa hiyo wakati amefumba anasema, Baba, ibada ya leo utashusha upako mkubwa. Huku wanaamizana, haya twende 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 twende. Huku wanahimizana tuondoke. Sasa katika hiyo ibada kulikuwa na kijana mmoja, yeye ndiye mara yake ya kwanza kuja kwenye hiyo ibada. Kwa hiyo akawa amekaa nyuma kule, anashangaa mchungaji anaomba, watu wanatoka nje. Sasa yeye akawa ametulia, anajua labda ndio staili ya maombi ya hapa, ngoja niendelee kuona nini kinatokea. Mchungaji anasema amen, anakuta viti vyeupe, halafu kuna mtu mmoja tu amekaa kule nyuma. Mchungaji akapoa, akaanza kuwaza nini kimetokea. Anasikia watu wako nje, wanaongea huko nje, maana yake wamesusia ibada.
Tusaidie Baba.
Tayari mchungaji ana somo ameliandaa na anasema leo nitashusha upako wa kutosha kwa vibe liliyopo hapa. Ghafla vibe
kakata,
viti na muumini huyu tena mgeni, ndiye mara yake ya kwanza kuja kusali kwenye hilo kanisa.
mmoja Tusaidie Baba.
Hello.
Hello.
Yule mchungaji akawaza haraka haraka akasema, nawezaje kuhubiri na watu hawapo? Akamwita yule kijana.
Ndio.
Akamwambia njoo. Akamwombea. Akamwambia ninakubariki, neema ya Mungu iwe juu yako. Kwa kuwa umekuja kwenye ibada hii, Mungu akakupe haja ya moyo wako. Baada ya kumaliza kumwombea, akamwambia nibebe Biblia yangu tuondoke nyumbani. Yule muumini akamuuliza, akamwambia kwa nini tunaondoka nyumbani? Akasema wako wapi watu wa kuwahubiri? Akamwambia mchungaji, nikuulize swali. Akamwambia niulize. Akamwambia ikiwa umeandaa chakula, umeita wageni wamekuja nyumbani kwako, alafu umeandaa chakula, wale wageni wote wakasema wameshiba, ila kuna mmoja ana njaa. Je, utampa chakula au na yenyewe utamnyima kwa sababu wale wengine wameshiba? Akasema ninaweza kumpa chakula. Akamwambia simama kwenye madhabahu, endelea kuhubiri.
Ongeza makofi ya uhai.
Ongea watu wenye imani hapa.
Vigelegele.
Ongea watu wenye imani hapa. Akamwambia kama umekuja na chakula ili watu wale waliosusa acha wasuse, lakini niliepo nimekuja nataka kula kile ambacho umekiandaa.
Acha. Ndio, nina njaa.
Halo,
Tusaidie Bishop.
halo, nisikilize. Si kila unayeanza naye safari lazima ufike naye.
Ni kweli.
Wengine ni wasindikizaji kwenye maono yako, watayachochea maono yako, kisha watageuza, wewe utaendelea na safari.
Ni kweli. Kweli Bishop. Ni kweli.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa baba.
Unanielewa mwanangu? Unanielewa?
Amina baba.
Usije ukasema oh, niliolewa na yule mwanaume nikajua maono yangu yatatimia. Nisikilize, mwanaume hawezi kutimiza maono yako. Maono yako yanatimizwa wewe na Mungu aliyekupa hayo maono. Usisingizie watu. Akili yako leo irudi kwenye maono yako. Rudisha akili yako kwenye maono yako. Usianze kutafuta watu. Ukiona mtu analalamikia watu, elewa huyo ameshafilisika.
Ndio.
Kama ingelikuwa sio yule mwanaume, mimi saizi ningekuwa tajiri. Acha utaila.
Tuponye, tuponye.
Kama Mungu alikupa maono ya utajiri, hayo bado yapo. Inuka, kung'uta vumbi, anza kutembea kwenye njia ya maono yako.
Aha.
Inuka, kung'uta vumbi, anza kutembea kwenye njia ya maono yako.
Inuka.
Utafanikiwa tu.
Yes.
Hello.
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 Unanielewa wewe?
Nakuelewa Bishop.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Na maono yana mwanzo, yana kati na yana mwisho. Hello.
Hello.
Kuna wengine mliishia mwanzo tu. Wengine mlijitahidi mkafika katikati, mkakata tamaa. Na hakuna aliyemaliza safari ya maono yake akafika mwisho. Nimekufundisha juzi nikakwambia Yusufu alipita kwenye mazingira magumu. Vita ilianzia nyumbani, akatoka akatupwa shimoni, akatoka akauzwa kwa Potifa. Milima yote aliyokutana nayo Yusufu, bado alisimama kwenye lengo la kutimiza maono yake.
Ni kweli. Sahihi.
Inawezekana kwa kuwa alifika kwa Potifa, alikuwa anakula anachotaka, alikuwa anaweza kufanya chochote anachotaka, lakini hakung'ang'ania kukaa kwa Potifa kwa sababu ya maono ya beba. Sema amen.
Amina.
Sema amina tena.
Amina.
Kwa sababu ya maono aliyoyabeba, hata mke wa Potifa alivyotaka kumharibia akasema, niko tayari kuadhibiwa kwa adhabu yoyote, lakini sitakuwa tayari kupoteza maono yangu niliyopewa na Mungu.
Ni sahihi. Tufundishe baba.
Na ndio maana hata mabinti ambao hamjaolewa ninawashauri, ukija kwangu nikikwambia huyu mwanaume si sahihi kwako, uwe unanielewa. Kuna watu wanasemaga baba naye, yani yeye kila mwanaume akija sio sahihi kwangu, mimi naenda hivyo nitambadilisha. Huwezi.
Ni kweli.
Wewe umbadilishe mwanaume wewe. Una matatizo kweli wewe. Mtoto wa mama mkwe umbadilishe wewe. Yaani wewe umbadilishe mtoto wa mama mkwe. Baba we niruhusu tu niolewe naye. Mimi nakwambia kwa upako wako baba, kwa upako wako ninavyojua tambadilisha.
Tusaidie baba.
Aha.
Tuponye Baba.
Mwanangu unaitwa nani? Mimi naitwa Happy. Anayekuoa nani? Abdalla Asmani. Utambadilisha? Baba. Kweli? Sawa. Tanikuta pale
madhabahuni.
Wakati unakuja
Kwikwi, kwikwi.
Na mimi nitakwambia mwanangu, vumilia. Vumilia. Hayo ndiyo maisha. Hayo ndiyo
maisha.
Sema amen.
Amina.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa baba.
Kuna watu mko hapa. Mko hapa. Uliwahi kuchumbiwa na mtu fulani kwenye maisha yako, akataka akuoe. Lakini ulipolala usiku, Mungu akakuletea mtu mwingine kabisa tofauti na yule. Humjui na hujawahi kumuona. Akakwambia huyu ndio mwanaume wako, tofauti na yule wa mchana. Huyo aliyekuletea Mungu hujawahi kumuona. Kila ulipojitahidi kuongeza mahusiano na huyu wa hapa, Mungu anajitahidi na yeye kukazana kukuletea mtu mwingine usiyemjua wewe. Ukilazimisha kuingia kwenye hiyo ndoa, elewa unaolewa na mume wa mtu mwingine. Mpaka uwe na D mbili ndio utanielewa. Sema amen.
Amina.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa Bishop.
Na ndivyo hata kwenye maisha hivyo hivyo. Kuna mtu unaweza ukaongozana naye alafu Mungu akakwambia huyu unayeongozana naye sio sahihi. Kuna mtu huyu hapa, siku ukikutana naye maisha yako yanaenda kufanikiwa.
Kweli.
Ila wewe ukilazimisha kwenda na huyo mtu, utafika njiani maono yako yatapotea.
Tusaidie, tusaidie Baba.
Hello.
Amen.
Hello. Nini chanzo cha maono? Nini chanzo cha maono? Nini chanzo cha maono? Maono, jambo la kwanza, maono ni kusudi, ni kusudi la Mungu juu ya maisha ya mtu. Chanzo cha maono ni kusudi, kusudi la Mungu juu ya maisha ya mtu. Hili kusudi ndio ni package ambalo linabeba vitu vingi. Naongea na watu hapa.
Amina.
Kusudi. Tunaposema neno kusudi, nikupe mfano huu. Nyumba ya wageni, shule, kanisa, na nyumba ya kukaa mtu, zote ni nini? Zote ni Hilo ndio tunaita kusudi.
nyumba.
Naongea na watu.
Amina.
Zote ni nini?
Nyumba.
Na zote zinalala lakini matumizi ndio yanatofautiana.
watu, Ndio.
Narudia tena, nataka unielewe. Unapojenga bweni hivi, kwenye bweni mtu anaweza kuishi na familia yake?
Hapana.
Bweni ilipo kwa ajili ya kuishi kina nani?
Wanafunzi.
Tuko pamoja?
Amina.
Ni watu ndio wanaishi mle. Halo?
Amina.
Hivi kanisani humu tunaweza kulala kabisa, yani wote humu tukalala?
Hapana.
Lakini si nyumba.
Ndio.
Nyumba ya au nyumba ya ibada.
Mungu
Si ndio eh?
Ndio baba.
Na wanaohusika na hiyo nyumba ni watu. Wanaohusika kwenye mabweni ni watu. Alafu nyumba ya kulala watu, wanaohusika watu. Halo?
Lakini matumizi ya majengo haya ndiyo yanatofautiana.
Ndio.
Kila mtu hapa ana maono, lakini hayo maono yanatofautiana.
Ndio.
Kila mtu hapa ana maono yake. Kila mtu.
Ni kweli.
Hello.
Hello.
Mwingine hapa amekuja ana maono yake ya kutaka kwenda kuwa mfanyabiashara mkubwa. Lakini alipofika hapa baada ya kukutana na tetemeko akachange gia angani hapa hapa. Akasema na mimi si niwe tu mhubiri kama tetemeko. Na mimi si niwe tu mchungaji kama tetemeko. Nisikilize. Rudi kwenye maono
yako.
Bweni huwezi kufanya nyumba ya kuishi. Utakayeteseka ni wewe. Naongea na watu.
Amina.
Huwezi kuipata dining bwenini.
Kweli.
Halo. Ukiitaka dining nenda kwenye nyumba ya kuishi.
Ni kweli. Ongeza makofi, ongeza makofi kwa bishop.
Halo. Halo. Halo.
Hello.
Unanielewa vizuri? Hii inakusaidia kuchanganua, uanze kurudi kwenye maono yako. Na kama mpaka leo bado unaishi kwenye maono yasiyo ya kwako, kufanikiwa kwako itakuwa ni mbinde kweli kweli.
Tufundishe.
Si kama unanielewa. Ngoja nikusaidie. Kabla sijaenda kujifunza masuala ya ufundi, nilishaona maono zaidi ya mara 4 mara 5 ya kuwa nahubiri Injili, naongoza watu zaidi ya 10,000. Yaani nikifanya hivi pa watu, nikifanya hivi pa watu, hayo maono yakawa yanatembea. Lakini kwenye maisha ya kawaida nilikuwa siupendi uchungaji hata kidogo. Sijui kama unanielewa.
Amina.
Kwenye roho ninahubiri watu.
Yes.
Kwenye maisha ya kawaida
Ni fundi.
Nikijitazama nje sina sifa ya kufanya kile ninachokiona kwenye ulimwengu wa roho.
Tufundishe, tufundishe baba.
Kwa nje sina sifa. Mfupi, mweusi, mwembamba, umri ni mdogo. Kwa nje sina sifa, lakini rohoni najiona niko vile vile. Yaani mimi niko hapa, alafu najiona, yani najiona kama vile nimetolewa photocopy.
Ndio.
Sasa najiona mimi tena, najiona nikiwa naombea watu wanapona, nikiwa Ilikuwa hainiingii akilini. Maisha ya kawaida, nikiamka asubuhi, kobiro, pima maji, mwiko, konobao mgongoni, kujenga. Akili yangu imewaza nini?
Kujenga.
Lakini rohoni ni mhubiri, rohoni ni mchungaji, kwenye maono ni mchungaji. Na hakuna kitu kibaya kama sisi tuliozaliwa Biblia tukaikuta mezani, tenzi za rohoni tukazikuta mezani, huo wokovu tunaochukulia kawaida.
Kawaida. Tusaidie baba, tusaidie.
Tofauti na wale ambao wameokoka, wana akili zao, wanamuelewa Mungu kwa kiwango cha imani ile waliookokea
kabisa.
Lakini sisi tunapata akili, tenzi iko mezani, nyimbo za kuabudu muda wote tunazisikia.
Tunachukulia kawaida. Na ndio maana leo kuna watu wasiomjua Mungu wakitoka kule wakifika hapa wanawahi kupokea, maana imani yao inakuwa iko juu sana kuliko wewe uliozaliwa kwenye Ukristo.
Come on, come on, come on, come on. Sahihi.
Wengi tuliozaliwa kwenye Ukristo tunamjua Kristo kuliko yeye anavyojijua. Kuna Wakristo wameokoka hata Biblia haijawahi kuokoka kiasi hicho. Yaani wameokoka mpaka wameizidi Biblia.
Hatari.
Na hao ukiwakuta wanakuambia wewe utaniambia nini? Umeokoka mwaka 2000, mimi nimeokoka mwaka 1800. Mwekee hata mgonjwa wa kichwa mwambie muombe. Sikiliza hayo maombi sasa ndio utacheka ufe. Lakini ana wokovu wa mwaka 800. Elewa, amezaliwa Biblia iko wapi?
Mezani.
Penzi za rohoni ziko wapi?
Mezani.
Inawezekana hata Yesu aliye naye alimkuta wapi?
Mezani.
Halo?
Tufungue, tufungue.
Wokovu ni mpya kila itwapo leo. Yesu ni mpya kila itwapo Leo.
leo.
Halo? Unanielewa vizuri? Kwa nilitembea kwenye maono yangu mimi kama mimi, lakini kuna maono ya Mungu ambayo alitaka Mungu nitembee kwenye hayo. Kwa kuwa nilishupaza shingo mimi nikadiri na ujenzi, Mungu akanipigia huko huko. Si kwamba nilikuwa narogwa sipati kazi. Mimi sikuwahi kurogwa kwamba sipati kazi. Nilikuwa nina kazi nyingi, ilifika mahali sijengi kwa mkono wangu. Naweka watu, mimi napanda tu bodaboda, prrr, natembelea site hii, prrr. Nina sifa ya kupokea kazi. Wanaofanikiwa ni wale wanaofanya kazi na mimi. Lakini mimi kazi zikiisha hata 100 sina. Yaani kwa napata sifa. Watu ukitaka kazi mpigie. Nikipigiwa tu na fundi, wewe ni fundi, hey, kesho asubuhi tukutane sehemu fulani. Naenda kumpa kazi. Naenda nawapa kazi. Saiti moja mafundi 10, 8, 7, 6, saiti 3, 4, zote. Ukinikuta ndani nina hela zote za watu. Nalipa mafundi we. Mwisho wa siku nimebaki na 20,000. Naanza kujiuliza, hivi mimi nina akili kweli? Kwa hela zote nimelipa. Saiti zimeisha na hela
hakuna.
Hey, siku moja nikamwambia Mungu, na mambo haya, kama kazi hizi unanipa wewe, nipe na hela. Kama kazi hizi zinatoka kwa shetani, niambie niende kwa mganga yupi ili hela zikae. Wewe hujawahi kutana na maombi ya hivyo. Siku nimeomba yale maombi usiku. Mungu akaniambia, jione pale ulivyo. Bado nikaletewa ndoto ile
ile.
Napiga maombi, watu wanainua magongo juu, watu wanatembea, watu. Nikasema Mungu unasema? Nisikilize, wakati huo baba yangu ni mchungaji. Namuona anavyohangaika. Anapiga injili. Akimaliza vibibi vinamfuata vinamwambia hatujara tuna siku 3. Wakati nyumbani hatukumbuki tumekula ubwabwa lini. Naomba unielewe.
Tusaidie baba. Ni kweli, ni kweli.
Mimi ni mtoto wa mchungaji. Kazi anayoifanya baba naiona. Fanya mchezo. Sadaka mtu analeta fungu la muogo. Mkirudi nyumbani baba anasema sina hata hela, chemsheni miogo. Ndio Mungu alichotupa. Kwa tunakula miogo alafu tunalala taratibu taratibu. Tunalala pole pole. Sio kama unanielewa?
Ndio baba.
Mchungaji anavaa shati mpaka kora linanyonyoka hapa nyuma. Unalipiga pasi mpaka shati na kuwa kama kitambaa cha nani.
Nikasema Mungu, yani unataka na mimi niwe hivi? Kwa nikaanza kukataa. Yani nilikuwa nakemea hii kazi. Ukweli wa Mungu nilikuwa naikemea hii kazi kwa jina la Yesu. Hii sio sehemu yangu.
Sitaki.
Sitaki hii kazi, sitaki. Na nilikuwa nakereka. Kuna watu wakikutana na mimi wanasema, ah, mchungaji. Ya. Mwezi mzima tunaweza tusisalimiane. Mwezi mzima hatutasalimiana. Kwa nini uniite mchungaji? Kwa nini? Nikiangalia maisha ya watumishi wa Mungu wanayoishi, ninaona ni magumu, ni bora mimi nikabaki kwenye kujenga, nibaki na 20,000 kuliko nikuwa mchungaji. Mungu akanikunguta, akanikunguta. Mwisho wa siku nikapataga kazi moja. Ile kazi nikapatana hela ndogo kuliko kazi. Kazi ya watu imefika, bado sijafunga lita, hela imeisha.
Imeisha.
Mwenye kazi anataka kazi yake.
Kazi yake.
Hapo ndipo nilipojua kwamba maharage ni kiungo cha kande na wala si mboga. Kila fundi niliyewahi kumpa kazi nikamwambia, ndugu yangu, kazi hii imenikata, naomba tushirikiane tumalize. Anakwambia leo nina kiraka, siji kazini. Najenga jukwaa, nanyanyua tofali 6, napandisha udongo, napanda ngazi, najenga. Mwiko ukidondoka kuokota chini ni shughuli, uko peke yako. Nikajenga ile nyumba kwa machozi, lakini nikamwambia Mungu, hii ni nyumba yangu ya kwanza na ya mwisho, nitaisikia sauti yako.
Amina. Makofi kwa Yesu.
Naongea na watu hapa. Nikaanza kwenda kanisani. Nikaanza kwenda kanisani. Nikajiunga na kwaya. Nikaanza kuruka na kwaya. Nikaenda. Mungu akanipa maarifa ya kuanza kuimba nyimbo binafsi. Nilipopata hayo maarifa, nikaimba, nikaimba, Mungu akanipa mpenyo sha. Nikaenda kukutana na babangu wa kiroho. Kuna rafiki yangu mmoja akaniambia, bwana, kuna mahali kuna kanisa kubwa na wewe ni muimbaji, ukienda pale hii ni hatari. Yule rafiki yangu alikuwa na uongozi pale kwenye lile kanisa. Kwa hiyo akamfuata yule nabii akamwambia, kesho nitakuletea mwimbaji. Huyo anaimba praise na ana nyimbo zake binafsi. Kwa mimi nimefika pale na ugenigeni wangu, sijawahi kusali kanisa la watu 1500, 2000. Yaani kufika pale nikajiona kama vile mimi ndio nina nguo mbaya kuliko wote. Kwa nikawa nimekaa kimya kimya tu pole pole. Nikashangaa kuitwa nainuliwa, nikaimba, nikasema ehe, leo. Nikatoka nikaimba sifa. Nilipokuja kuambiwa imba nyimbo zako, nilipoimba nikashangaa watu wameinuka, wanashangilia, wanashangilia. Hey, kuja kushangaa hivi naona buku buku zinakuja, elfu mbili mbili zinakuja, elfu tano tano, elfu kumi kumi zina. Hey, nikataka niimbe moja, nikaongeza na ya pili.
Ya pili.
Nilipoongeza na ya pili, nabii naye kule kanyanyuka akasema weka na ya tatu.
Amen.
Nikashangaa mfuko huu umejaa, huu umejaa, huku zikajaa, nyingine zimewekwa pale chini, nikakusanyiwa zote.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa baba yetu.
Kutokea pale, yani nilikuwa natamani ibada iishe, nikahesabu ni shingapi. Kwa mara ya kwanza nimehesabu zile pesa zilikuwa kama shilingi 70,000 na nilirudi nyumbani na mbwembwe. Hivi unajua mbwembwe wewe? Nikasema nitoke hapa niende wapi nikateseke? Siku iliyofuata nikaenda tena ibadani. Watu waliponiona wakasema, "Ehe, yule aliyeimba vizuri amekuja tena."
Wacha we.
Hello. Kumbe Mungu ananipeleka taratibu kwenye maono yangu.
Aha.
Yeye alikuwa ananitengeneza kunipeleka kwenye maono.
Ndio.
Nataka nikwambie, ukisikia sauti ya maono yako, Mungu atakutengenezea njia mpaka utafika kwenye maono yako.
Come on. Yes.
Mungu atakutengenezea njia mpaka utafika kwenye maono yako. Sema amina kama umenielewa.
Amina.
Nikajikuta napata kibali kikubwa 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 kikubwa. Nabii naye akaniambia siku usiondoke. Ehe, siondoki. Ibada ikaisha, akaniita kwanza, akazunguka huku na huku, alipotoka akanipiga na 50,000 pa. Nikauliza, unanituma au? Halafu akaniambia, naomba uwe unakuja kunifundishia praise. Siku za mazoezi nitakuwa nakupa 15,000, ila Jumapili nitakupa 30,000.
Wacha. Ehe.
Yaani pale pale nikasema konombao hunioni tena, mwiko hunioni tena, kwenye ujenzi hamnioni tena. Nikaanza pale, yani mawazo tena yameisha. Wewe najenga tofali kuanzia saa 12 au saa 1 saa 2 mpaka saa 12 jioni, nalipo 15,000, 20,000. Leo naenda tu kufundisha, sema yeah! 15,000 mfukoni. We, Yesu ni mzuri.
Yesu ni mzuri.
Nikakaa kama miezi miwili mitatu, baadaye sauti ya Mungu ikaniambia, hizi pesa zitakuzuilia kufika kwenye maono yako. Nikamfuata nabii nikamwambia, kuanzia leo mimi ni mtoto wako, ukinipa hela sawa, usiponipa sawa, mimi nitafanya kazi. Akili yangu tayari imeshawaza kile alicho nacho na mimi nakitaka. Niliyaona maono haya ya kusimama kwenye madhabahu. Kama amefanikiwa kuzaa watoto 2,000, kuzaa watoto 3,000, uzao na mimi nautaka, uzao na mimi nautaka. Kuanzia leo sitakaa kama mfanyakazi, sitakaa kama mtoto. Mimi ninyonye kile alicho nacho Bwana, na mimi nikinyonye, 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 maana nina maono ya kutumika. Nikaanza kufanya kazi ya Mungu kwa spidi kweli kweli. Hello. Hello. Yaani nilifanya kazi kwa spidi mpaka niliowakuta nilikuwa nawapita kwenye mteremko. Naongea na watu hapa.
Amen.
Kuna watu mnaweza kukaa mahali fulani, wapo ili wapokee mishahara, lakini kuna watu wanafanya kazi ili kuja kumiliki kampuni zao. Hawa watu wawili huwa hawafanani.
Kweli.
Yule aliyekaa ili ajifunze kazi kumiliki kampuni yake hafanani na yule aliyekaa kwenye kampuni ili apate mshahara akatumie.
Kweli.
Hawa watu huwa hawafanani.
Hawafanani. Kweli baba.
Na ndio maana nakwambia hata maono ya sisi tulioko hapa hayafanani.
Ni kweli.
Kuna wachungaji leo wameitwa na Mungu sawa, lakini wakiwa na waumini 100 wanatoka vitambi, wanabebewa na mikoba, wameridhika.
Halo?
Halo.
Unanielewa vizuri?
Tunakuelewa baba.
Unakuta kikanisa kama hii madhabahu yangu mpaka hapo kimeshajengwa ukuta furusuti mpaka kule, lakini siku akiamua kufanya ziara ya watoto wake anatembelea wote kwa siku moja wanaisha. Halo?
Halo.
Maono yake ndio yameishia Maono yako bado hayajaisha.
hapo hapo. Amina.
Maono yako bado hayajaisha.
Napokea.
Maono yako bado hayajaisha. Inuka, anza kufagilia tena maono yako.
Nainuka.
Inuka, anza kupalilia maono yako tena.
Napalilia.
Sema, ninayapalilia maono yangu.
Amina.
Ninayapalilia maono yangu.
Amen.
Ninayapalilia maono yangu.
Palilia.
Sema amina kubwa tena.
Amina.
Mimi nimeshawaambia hata kukaa hapa Mungu alishanikataza. Yaani mpaka dakika hii Mungu alishaniambia niondoke hapa. Maana hapa pananizuilia watu.
Kweli.
Sijui kama mnanielewa.
Tunakuelewa baba.
Wale nilioanza nao niliwaambia mara ya kwanza wakati nabishana na Mungu kuhusu kutumika. Maana mimi nilimwambia nimezaliwa kwenye familia ya mchungaji. Maisha ya utumishi kama wa baba yangu siyataki. Kama unaniua ua. Ila utumishi wa huu unanituma. Mimi umri wangu ni mdogo sana. Nataka matendo makuu yafuatane na mimi.
Amina.
Wasipoamini ninachokisema waziamini kazi nitakazozifanya.
Makofi kwa Yesu.
Na kwa hizo kazi leo uko hapa.
Ndio.
Si kwamba najua kuhubiri sana, no. Kazi ambazo Mungu anazifanya kwa mikono yangu ndizo zinazokufanya wewe ukae hapa na umuone Mungu kwa viwango.
Ni sahihi.
Lakini tungekuwa tunasema Mungu anachagua watu kwa miaka, mimi bado ningekuwa Sunday school ya watoto.
Ni kweli. Kabisa kabisa.
Naongea na watu hapa.
Amina.
Kwa hiyo maono hayaangalii nje. Kama una maono ya kuwa tajiri wa kumiliki kampuni fulani, usijitazame nje upoje.
Come on.
Mungu aliyekupa hayo maono anajua.
Anajua
kwamba uwezo unao.
Kweli.
Simama kwenye maono yako.
Piga makofi.
Hivyo hivyo ulivyo utaitwa bosi, wanataka hawataki.
Yes. Ongeza makofi na vigelegele.
Maana hata mimi naanza wananiambia nani atakayekuita baba mfupi kama wewe? Nikamwambia hamnijui, aliyeniita ameniandalia watu watakaoniita baba.
Ni kweli. Tupo baba, tupo.
Na leo mpo hapa.
Tupo baba, tumeketi.
Wengine ni baba zangu, wengine ni mama zangu, wengine ni bibi zangu, wengine ni shangazi zangu, lakini kwa heshima ya Mungu, kwa utukufu wa Mungu nilionao, leo mnasema ni baba yetu, na mimi nasema ni wanangu. Ninapopeleka hoja zenu kwa baba, ninamwambia baba, ona watoto wangu ulionipa ni walee, ulionipa ni watunze, ulionipa niseme kwa ajili yao, ulionipa niombe kwa ajili yao, ulionipa niwatetee hawa. Baba, ninaleta hoja zao.
Ayaya.
Na ndio maana nikakwambia kwa akili ya kibinadamu sina sifa ya kusimama kwako na wewe uniite baba. Maana kiumri umenizidi. Hello?
Hello.
Lakini hauniiti baba kwa sababu nina umri mkubwa. Unaniita baba mimi chombo, lakini aliye baba ni yeye aliye ndani yangu.
Amen.
Yeye anayefanya kazi pamoja na maisha yako.
Kweli.
Mimi ni sawasawa na mtoto wako aliyeko nyumbani, aliyeko chuo, ni sawa kabisa. Lakini yeye aliye ndani yangu ndiye baba wa wote. Sema amina kama unanielewa tena.
Amina.
Na ndio maana watu wa nje hata ukiwaambia huyu ndiye baba yangu, wanaanza kusema huyu ndio baba. Yaani unatutishia, nina baba, nina baba, nina baba. Huyu. Kwa nini unaniita baba? Kazi za Mungu zinazofanyika kwa mikono Sema amina tena.
kabisa. Amina.
Na ndio maana Yesu akawaambia, kama hamuniamini mimi, basi ziaminini kazi ninazozifanya. Wanangu, kazi inaongea, kazi inasema, kazi inanena, kazi inakuwakilisha, kazi inakutambulisha. Ninakuombea leo kwa kazi unayoifanya ukatambulike, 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 ukatambulike kwa maono uliyo nayo, ukatambulike kwa maono uliyo nayo, ukatambulike, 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 ukatambulike. Pokea kwa jina la Yesu.
Go deeper.